Watu mikopo kwa hapo nyuma wanachukua vitu vya watu. Kama leo toka haraka unafunga mlango wako uondoke.
Nadaiwa shoga. Kwani ni lazima hata shilingi 30,000 kama unazo.
Fanya haraka uondoke, mimi ngoja kwanza naondoka zangu. Mimi sina hela, mimi naondoka zangu shoga. Ndio hivyo nishakopa basi.
Ah, mbona yeye kaeka?
Simona kwa nafunga mlango.
Ulikuwa unaenda wapi? Tunataka chetu mama. Yaani hatutaki maneno, tunataka chetu.
Fungua. Fungua mlango. Leo tulichotaka ni hela.
Tena faster. Hatutaki kuchelewa hapa.
Kwani jamani, eh?
Tunachohitaji leo ni hela.
Tuongeeni kwa utaratibu jamani, tuelewane jamani. Kwani hela silobaki ni ndogo?
Sasa ndio ni ndogo umeitoa.
Mimi nisubirieni basi hata jioni nitawapeni hela yenu.
Dada, kila siku jioni, kila siku jioni, tumeshachoka kusubiri. Tunachotaka cha kwetu, hautaki tupishe.
Waingia ndani.
Hem, subiri, subiri jamani, subiri.
Tulia dada. Dada, hatutaki shida.
Hebu naomba leo, yani kutwa nzima ya leo tu mpaka jioni nawapeni hela yenu.
Kusanya kilichokuwepo tuchukue kutokana na idadi ya watu.
Unacheza na kazi yetu.
Jioni nawapeni hela yenu, naombeni jamani, msinifanyie hivyo jamani, msinifanyie hivyo.
Una usumbufu. Hapa tusingekukuta ungekuwa ushaondoka.
Jioni tu nawapeni hela yenu jamani. Bwana wenyewe sio waungwana hivyo eh? Yaani sasa mpaka simu nachukua mimi nitafanya mawasiliano vipi?
Mpaka simu, mpaka simu dada.
Lakini kumbuka mkataba mimi sijaandika simu kabisa, mbona mwanifanyia hivyo lakini?
Bwana wewe, hatutaki hilo.
Eh?
Bahati limejaa maji, lakini tungelibeba pia.
Na sio leo.
Na hiyo twende mama.
Hii ya wiki. Wiki ijayo tunakuja tena.
Hii ni wiki tunarudi. Yaani tunakupa leo tu mpaka jioni.
Sasa niachie simu, nitafanya vipi mawasiliano yeye simu ndio pisi hiyo.
Ah, simu hatuachi. Simu hatuachi. Pambana leo tupe cha kwetu, tukuletee simu yako na vitu vyako. Haya.